Marriages.
Ako sawa sawa.
Okay, hebu niambie, niambie Emma, niambie.
I respect marriages.
Hata simu sasa sitaki.
Umeharibu maneno.
Hata nimeanza kusikia baridi tena na nilikuwa nasikia joto hapa.
Ah.
Sikia.
Kusema umesema sijakataa, but sasa wacha tubaki tukitumikia Mungu, but tusirudi kwa yale mambo tulikuwa nayo kitambo. Uangalie familia yako na mimi uniache.
Ulikuwa umekuja juu.
Unaona huyu shika hapa.
Wakati ulikuwa umekuja juu, mi nilikuwa naongea lakini kindani kikemea ile shetani ambaye alikuwa, unaona?
Sasa unaona hiyo ndani yenye ilikuwa inakemea sasa. Toa ikemee.
Sasa kutana na dada Sara, mambo ya Mungu.
Baba, ni mambo ya Mungu. Kabisa very.
Hata kama mko na swali mnaweza kutuuliza.
Leo ni siku kubwa.
Sasa mimi swali niko nayo kutoka hapa alafu.
Alafu aje, si tumesema tutabaki tukitumikia Mungu kwanza, si mambo ni pole pole.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka sasa. Watu wajue kwa ya kwamba hata mkishatoka ni mambo ya Mungu ama tu. Kwanza I will advise you guys.
Azini mna
You know, kwetu kunasemekananga hata mdogo.
Anaweza fundisha mkubwa.
Anaeleza mkubwa.
Thank you. Mimi kitu tu nitasema ni hivi. Wewe achana na dada Sara afanye kazi ya Mungu.
Nasikusikiza.
Mungu good.
Umenielewa?
Congratulations
Nakuelewa.
Unless munaenda kufanya kazi ya Mungu na yeye.
Mungu.
Wachana,
Na Sara.
tunaelewana kwa saa hii.
Asante Emma, asante, ubarikiwe.
Kitu ingine dada Sara, huyu mzee atakupiga heartbreak.
Naam.
Kwani ako na mtu mwingine?
Huyu umesahau unafaa kwenda ushago kuona bibi.
Aya,
Unajua nimenyamaza tu.
umeharibu maneno.
Sijaribu, sijaribu.
Umeharibu.
I respect marriage.
Lakini ako sawa sawa.
Okay, hebu niambie, niambie Emma, niambie.
I respect marriages.
Hata simu sasa sitaki.
Umeharibu maneno.
Hata nimeanza kusikia baridi tena na nilikuwa nasikia joto hapa.
Ah.
Sikia, mimi naheshimu ndoa sana. Sawa.
Yes.
Kwa hivyo Jacob ako na bibi.
Lakini sasa nisikize.
Lakini sio nilikueleza tu kitambo.
Au kunieleza?
Akikuridhi ulikuwa unajua ako na bibi.
Hapana, hapana. Juu hajaienda.
Lakini sasa ukweli wa mambo ndio umekuja, ukweli wa mambo sasa umekuja wazi hivyo, sababu siwezi nikajificha juu sasa tumeokoka.
Tuelewane, hajaienda. Unajua mtu sasa mimi nami siwezi. Kusema umesema sijakataa, but sasa wacha tubaki tukitumikia Mungu, but tusirudi kwa yale mambo tulikuwa nayo kitambo. Uangalie familia yako na mimi uniache na familia yangu.
Lakini hata hivyo
Unaona hata hiyo familia unasemea. Mimi unajua shida yangu, okay. Niko hapa kwa sababu ya udaku. Unanielewa? Ukweli tu isemwe. I'm here because of udaku.
unajua anasema iko hapa kwa udaku.
Unanielewa? Na mimi kazi yangu ni kutengeneza na kuharibu.
Tena.
Lakini usiharibu hapo mahali umesema aende kwa bibi aone familia.
Sasa sikia, sasa mimi nimesema hivyo, sawa?
Hataki aone.
Lakini mimi ninakwambia kitu moja. Hata bibi yake hawamtaki, familia yake hawamtaki. Wanasema alikuwa na mtu. Sasa unajua amebaki na wewe. Nilikuwa tu nataka tu kwa akili zako ukae ukijua hizo enzi
Alikuwa na bibi.
alikuwa na bibi. Lakini bibi
Lakini sasa
Ataenda tu kuona watoto alafu.
mwenyewe hata watoto wenyewe unasikia sasa last born wake hata ameolewa.
Okay, sijakataa Emma. Sasa amebaki bila mtu, but hakusema kama ako na familia nyumbani.
But unajua hizo zilikuwa hizo enzi na kitu moja unafaa by the way uelewe ni bado hata kama mlikuwa mnapendana bado mlikuwa kwa ulimwengu wa giza.
Sija.
So hata kufichiana ilikuwa.
But mi sikumficha.
Lakini sa ndo nakwambia unaona hiyo wakati sasa ilikuwa ni ulimwengu wa giza.
Sikia.
Wewe unaweza kuwa hukumficha lakini yeye akuwe alinyamaza.
Okay.
Lakini kuongea tu ukweli after amebadilishwa ameokolewa kutoka kwa that spirit yenye ilikuwa inamsumbua ndo alikumbuka I had a family.
Alikuwa na familia.
But now it is more than 30 years ago. Unanielewa? So familia saa hii haiko. Hii ni kama hata by the way walisema guys we have tried to reach the family but wamesema hawataki. Hawataki story zake. Wamesema alikuwa na bibi aendelee na
Okay, wacha nikuambie kitu moja Emma, juu umetaka udaku sasa yenye huku unajua. The time tulipatana na huyu mali tulikuwa, tukaanza kuongeleshana, aliniita mahali, hapo mahali anakuambia ananunuanga prisoner. Tukaongea, mi nikamfungulia roho yangu, nikamwambia nilikuwa na mzee, Mzee akakufa, nikabaki na watoto.
Uzuri ulikuwa unajielewa.
Nilimwambia kila kitu. So yeye hakuniambia kitu yoyote.
Hakuwa anakumbuka kama hata ako na bibi.
Wakati huo alikuwa na doo.
Uliwahi muuliza hata kwao ni wapi?
Hapana.
Unaona sasa hata hakuwa anakumbuka. Mwenye alimuombea akabadilika, mtafute umuulize, na ni yule mmoja, si mwingine.
Sikumuuliza.
Chisaka tu your son. Go look for Chisaka and ask him. Atakuelezea vizuri akwambia aje. Eh? Kwani alikuwa anakurithi kwa nini?
Mi aliniambia tu umenifurahisha, uko smart, nimekupenda na usijaribu kusema yani tulipatana fani, tukaenda hoteli, tukakunywa kasoda. Mi sikuwa najua, si unajua wanaume wa huku mtu anakuongelesha sahii, ukirudi kupiga simu anaona ule fala atanipeleka ile hasara ya ja.
Ashiki.
Kumbe yeye alikuwa serious.
Serious.
So si kukimbililia kumuuliza mambo mengi, kwa maana nilikuwa nahisi niko peke yangu. Alafu pesa, pesa Emma, pesa, pesa, wallet ilikuwa na kitu.
Ulikuwa lonely. Alafu nasikia alikuwa mwenye maploti.
So atu
After kuokolewa hizo ploti zote kulienda aje?
Hizo vitu zilikuwa za kishetani,
okay, wacha nikuambie mambo.
Bebe vitu zenyu zilienda wapi?
Wacha hata vitu, ngoja tunafika hapo, tunafika hapo Emma.
zilisambaratika.
So kumbe mi nikiingia hapo, yeye alikuwa tuseme alikuwa ni kama yeye alianza kitambo.
Alikuwa shakupenda kitambo.
So the time magari, sijui ploti, sijui nini, na akabadilisha majina zote akaweka kwa.
Maploti. Pesa basi. Ai.
Wako.
So utakosa kupenda
Aje sasa.
Mapenzi.
pesa wewe?
Ai.
Mapenzi.
Sasa hiyo ndio nasikia barabara pana.
Ni hiyo.
Hiyo ilikuwa barabara pana, kusema ukweli. Na hiyo barabara pana ndio haielekezi mtu kwa Mungu, na ile barabara nyembamba ndio inaelekeza mtu kwa Mungu.
Lakini hii.
Juu barabara pana utaifata ukiona ni nywe kimwisho yake.
Okay, sikia Jacob, sikia Jacob na Emma na Leon.
Ebu kwanza nisaidie hapo kama mic kidogo niko.
Emma, ile kitu mimi naweza sema utusaidie hapa juu tumeokoka na kurudia dhambi ni makosa.
Okay,
Makosa ni kurudia makosa.
Aseme tu mbele ya kamera umebadilika na uokofu yako inaweza enda kutengeneza ile boma, ule mama akufahamu, watoto wako wakukumbu. 'Cause Emma, tusidanganyane, saa ile muua mna separate na kifo iko tofauti na kuachana. Saa ile unaacha mama na watoto wanateseka, mama huwa anaambia watoto huyu mtu asikuja hapa, ama hata mkikuja kupata kitu msiwahi msaidia, unanielewa? So kama ameokoka ya ukweli, ndarudia, na anajua Mungu, anajua kupiga magoti chini, aambie tu Mungu jambo moja kuhusu familia yake na afunge safari aende home aombe familia yake, ama awaite, si ako na nyumba yake, awaite na akuite. Wewe unapenda udaku, usikilize venye wataongea.
Nitakuwa hapo with my cameraman.
Mtaongea.
Very available.
Utaongea, awaambie mimi kweli wakati huo nilikuwa mtu mbaya na shetani ndio alikuwa nani nidanganya. Nimeomba msamaha, nataka turudi asa familia mo. Sasa yeye na mdomo yake, before tufike mahali pangu, aambie bibi yake ukweli.
Familia moja.
Nilipatana na bla bla bla, kukaenda hivi na hivi, tukiwa kwa ile mambo yetu mbaya. Tena saa hii tumepatana na yeye tukiwa ndani ya Yesu.
Mkiwa mmeokoka. Yes.
Amen.
Na nilikuwa naomba aseme alikuwa nao,
Amen.
Anaomba.
Wanaomba.
kama inawezekana tufanye 1 2 3. Alafu a take time yake na mimi ni take time yangu, tupee Mungu maswali atujibu, ndio nikuambia Emma ko I am okay.
that's good.
Amen.
So umesikia mwenye?
Hata option yake ninaifurahia, na hiyo ni kweli kabisa,
Hebu ione Emma.
Iko sawa.
nimeipenda.
Iko sawa, iko sawa.
Ameipenda hiyo. Hiyo na inabamba.
So Emma, mimi sina mengi. Labda ukiwa na swali ama Leon mniulize nitajibu. I am here for you.
Unajua niko na swali very tatanishi.
Uliza.
Jua narushanga maswali kali.
Haina shida. Ukiwa
Sijui niulize tu hiyo swali kwa next episode.
uliza tu.
Acha niulize kwa the next episode.
Ni sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
Nitawauliza tu kwa the next episode. Sawa.
Mimi
Sawa sawa.
For today.
nawaombea tu maisha yenyu tu iendelee tu sawa tu.
For today. For today.
Okay. Emma, umekuwa kama
Mediator.
mediator na Shetani kalikuwa kanataka kutingiza hapa hivi hivi, kakakuja kakatulia.
Yeah, sure.
So sasa nimekupea chance, wewe ndio utatuombea. Kikemea maroho mbaya zenye zinaweza leta vita katikati yangu na Jacob, sitamuita hiyo karibu mdomo iterese.
Mimi
Jacob.
Sasa kitu mimi nataka, mimi naomba maombi ya kufunga.
kwanza, wakati ulikuwa sikiza kwanza, wakati ulikuwa umekuja juu wakati ulikuwa umekuja juu, mi nilikuwa naongea lakini kindani kikemea ile shetani ambaye alikuwa, unaona.
Unaona huyu, shika hapa. Sasa unaona hiyo ndani yenye ilikuwa inakemea sasa. Toa ikemee.
Sasa ndio sababu umefanya nini,
Baba, Situombe.
Yeye hataki kumaliza tuachane.
umekuja kwa
Yeye anataka tu tukae hapa hivi.
atuombe.
Na ukemee hizo maroho za kutaka sasa sijui oh, sijui wewe na dada Sara sijui mambo.
Yeah, bas good, yeah, Mark. Good, good, good.
Unaelewa? Kemea hizo mapepo.
Ziondoke in the name of Jesus.
Haya, sawa.
Na bado unaombea mapenzi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako kwa wakati huu tukikushukuru kwa jinsi ulivyotukutanisha.
Yes. Sure.
Hatukuwa tunajua tutakutana na dada Sara kwa wakati huu, na tulipokutana mazungumzo yetu ikawa ni ngumu sana. Dada Sara akija kwa juu bila kunisikiza na kuelewana kutokuwa kukakosekana, lakini kwa mapenzi yako mwovu shetani ambaye alikuwa katikati namkemea katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu,
Ashindwe katika jina la Yesu.
Kristo akapate kushindwa.
ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Mungu, nakuomba ukapate kufungua njia zetu, na tunapoanza kutembea hii safari mpya utuongoze ili tupate kuokoa hata wale ambao wamepotea wakuje katika njia yako takatifu.
Amen.
Naomba hayo machache, yale nisiyoomba uniyaombee katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Asante Yesu.
Amen. Sasa nilikuwa nataka, unajua, pole pole guys, I'm saying this as the head. You know we are one family apart from that other family ya mambo sijui na ndoa ama nini. We are one family and you are our father.
Naam, naam.
Lazima ungetusaidia kunifanya nini? Kukemea hizo mambo. Yes. Umenielewa?
Bado tunaendelea na hali ya maombi. Next time tutaendelea na kukemea. Unajua hauwezi ukaomba safari moja.
Wewe unajua hata hujapata dada Sara akiomba wewe. Unajua hujamsikia wewe.
Sijamsikia.
Hey!
Ni moto.
Fire.
Acha nikwambie.
Sawa sawa.
Ni dhitima.
Wewe ukileta tu ujinga, upumbavu, hata wewe. Alafu unajua anaingiwa na Roho Mtakatifu, anasahau kama hata akona mpenzi, kama hata akona watoto. Anakuwa veso, anatumika, unaelewa?
Anafuruga, anatumika.
Sasa hata kama ni wewe, acha nikwambie. Alafu amesema tu vizuri. Enyewe dada Sara kuna shetani za kuombea na za mangumi. Sasa hata ukae ukijua ukileta
Lakini kama ni kuondoa pepo liende, akifanya hivyo ni yani no problem.
uko sawa na hiyo mapenzi wewe.
Hakuna shida.
Imeweza.
Sababu atakuwa anasafisha. Ndio.
Nitakuwa nikisafisha nini?
Utakuwa unasafisha hali ya makao.
So dada Sara, do you have kitu unaweza sema as we conclude for today
Ha? Okay, guys.
to our viewers? Na ni wao walikuitisha, hebu wa tell them something.
Okay. Nasema asanti tena, asanti tena, na nawapenda sana na nimefurahia ile mpango mlikuwa nayo, Mungu ameongoza ikatimia, mkatuona na Josh Jacob.
Jacob.
Okay. Sasa unajua Josh inakaa kwa mdomo juu yeye ndiye alinitoa kwa msituni.
Jacob.
Sasa ijai nitoka kwa nilipenda hiyo upasta wake.
Usijali.
Okay guys, nimefurahia mlituhitaji. Emma amefanya kazi yake, Mungu akaingililia katikati. Tumepatana na Pastor Jacob, na ninaomba msiti kutuombea kwenye mko, kwenye mnatutazama, wale wako Kenya, wale wako nje, yani dunia mzima mtuombee, tukae ndani ya wokovu, tusiwahi fikiria nyuma, na muombe Mungu atupee imani na nguvu ya kuendelesha hii wokovu wetu na uje ukaonekane mbeleni.
Jacob.
Amen.
So guys, mi nitawaombea. Siombei wakina, sikuombei ama naombea guys.
Hata mimi ni guys.
Hapana. Wenye walinihitaji lazima niwaweke, najua.
Unajua ni imani. Unajua hata ukiwaambia alafu ni kuwe na imani, tunaenda tu pamoja.
Basi.
Na ukumbuke wakati unaomba pia
Guys,
Akuambie.
kuna Kuna safari ambazo itakuwa tuende kwa mahali ambapo tutakuwa tunahitajika kupeleka maombi, pia zinahitaji nauli. Kwa hivyo pia wasikilizaji na wale ambao wa kuwatch pia wafanye kuchangia kwa hili neno la Mungu lifanye nini? Kuendelea mbele.
Songa mbele. Amen.
Ndio.
Amen.
Unaunga hilo mkono?
Amen, amen, ninaunga mkono.
Sawa.
Okay. Damu ya Yesu Mungu wangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Naomba kila mtu ashike imani yake. Wale wananitazama kwa kamera, wale wako kwa hii nyumba, naenda mbele za Bwana kumwambia jambo kwa siku ya leo, kumwambia jambo kwa hii mjadala ya leo. Hata kama huyu msichana wangu anaiita udaku, but ni kitu yenye inafundisha wengi, hata wale wako nje.
Sure.
Baba, katika jina la Yesu, Jehova, nasema ni asante kwa kutuongoza.
Asante.
Nasema ni asante kwa kutusimamia Jehova. Baba, wewe ndio ulituumba na wewe ndio unatujua Jehova Jireh.
Sure.
Hakuna mganga mwingine kushinda wewe Jehova Jireh. Baba, wewe ndio mganga wa waganga Jehova. Mungu wangu, umeona umetushikanisha na ule mwenye tulikuwa naye mahali pabaya Jehova. Na uliniahidi ukasema, dada Sara, wote wale ulikuwa unatembea nao Jehova, nitawatoa kusini wakuja waone mwangaza wa Mungu.
Amen.
Mungu wangu, ninasema ni asante.
Asante.
Jehova, ninasema ni asante. Mungu wangu, ninakurudishia shukrani kwa siku ya leo. Kwa wale wote walipanga wakihitaji dada Sara akuja akutane na Jacob wajuane, watoe ushuhuda yao mbele ya kamera Jehova, ninawarudishia shukrani na wote nawaweka katika mikononi mwako.
Sure.
Jehova, wale walikuwa na hiyo mpango, ninawaomba msitu kuwa na hiyo mpango, mshikilie Emma kama rafiki yenu Jehova, na muwalinde wote, waendelee kuongeleshana, waendelee kusaidia ulimwengu. Jehova, wewe mwenyewe ndio ulisema sisi ni watoto wako. Akuwe mdogo, akuwe mzee, akuwe anakacha, akuwe anakaa wazimu, sisi wote ni watoto wako Jehova. Baba, umetutoa mbali na hapa mahali umetufikisha, tunasema ni asante. Emma ninamkabidhi katika mkononi mwako Jehova. Umesikia Jacob amesema kuna safari zitakuja mbeleni na zinahitaji fedha, Mungu wangu. Baba, we mwenyewe ukatende. Baba, we mwenyewe ukafungue. Fungua njia Jehova. Bariki wale wanatutazama waweze kupata kitu watusapoti nayo Jehova Jireh. Baba, sisi wenyewe hatuna uwezo wa kufika mahali pale Mungu wangu. Baba, ninajua ya kwamba utatenda Jehova. Kama kuna kisirani itaondoka mbele ya hiyo mpango tunapanga Jehova, Baba, ninasema ishindwe katika jina la Yesu. Mungu, ninatuma fire in the name of Jesus.
Fine then.
Baba, ufunge milango za waganga. Jehova, funga milango za watu wenye hawataki watoto wa watu waendelee Jehova. Baba, ninakemea mapepo isiwahi sumbua watu ulimwengu mzima Jehova. Baba, wewe ndio uko na mamlaka na uko na uwezo Mungu wangu. Ninasema ni asante. Baba, yale sijaomba nimeomba machache kwa kuamini.
Amen.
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 Asante.
Asante Yesu, asante Yesu. Guys, I hope mmefurahia kuniona. Mi pia nimesema thanks, mbarikiwe na aka karembo kaka msichana. Kama kuna mtu single huko
Anyakue.
aniambie niombee.
Asinyakue.
Nimweke kwa mkono ya ile ya kukuja kwa kona, ile ya kufanya hivi, hapana.
Sitaki marenge marenge hivi. Ya mahindi mahindi. Ya mahindi mahindi.
Tunaenda kwa mkono ya Bwana.
Amen.
Ubarikiwe,
Amen.
Na mimi nimeshukuru sana ma'am.
ubarikiwe, ubarikiwe.
Thank you so much kwa kukuja. Hata wewe, asante wewe.
Amen.
Asante kwa kujileta.
Amen.
Asante kwa Watchman
Amen.
Kwa kujileta.
kuwafungulia mlango.
So guys, thank you so much for watching. We really appreciate your time. Thank you for being there for us. Thank you for your support. Thank you for your love. We love you so much. We appreciate each and every moment that tunakuaga na nyinyi, that we share these happy moments with you, that we get to listen to words of God, word of God, that we get to listen to our ex-criminals.
Vile wamebadilika, vile life inawapeleka. Tuna appreciate tu sana kwa kukua hapa na sisi. Tunawapenda sana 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 sana. Until the next episode, tafadhali, kuna kitu nimesahau. Remember to subscribe.
Subscribe please.
Subscribe.
Yeah.
Alafu ukimaliza, comment, share, alafu like. Like tu. Wana like wapi? Hebu kwanza waambie your channel.
Leon Cyprian, yeah, unaweza search Leon Cyprian, hiyo ni jina yangu, but for now naitwa Leon Show. Yeah, you can search me as Leon Show. Yeah.
Amen.
Good, good. Wewe bado ni mtumishi kwa sasa? Okay, sawa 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 sawa. So guys, do not forget to subscribe kwa Dangulo Official, Dangulo Update, CEO Emma enter hapa, of course.
Dangulo Network.
Dangulo Network. We love you so much. See you until next episode. More love.
Bye bye.
Bye bye.